Muziki wa mapiano umekuwa ni biashara kwa wasanii wengi sana. Tumeona kwa asilimia kubwa ya wasanii wakiutumia kwenye ngoma zao, na of course mashabiki pia wamekuwa wanaupenda sana. Sasa kwa upande wa Shetta imekuwa tofauti kidogo kwa hiki ambacho ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake.
Nani chill.
Na Shetta ukienda kwenye Insta story ameandika, nafikiri ni muda wa muziki wa Bongo Flava sasa, kifo cha mapiano kimewadia. So utaona yeye amekuja tofauti kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanaamini katika mapiano kwamba ni muziki ambao watu wengi wanaupenda, ni muziki wa biashara, lakini yeye anasema muda huu anafikiri ni muda wa Bongo Flava na kifo cha mapiano kimewadia. Sasa hatujui Shetta amejipangaje kuja kuiua mapiano, kwa sababu tunaona tayari imejiwekea mizizi Bongo na watu wengi wanaipenda. Je, yeye atafanya nini? Anakuja kuiua mapiano kwa njia gani? Tusubirie kuweza kuona hiki ambacho ameshare na sisi leo. Labda pengine kuna ngoma mpya inakuja ya Bongo Flava ambayo itakuja kuwafanya watu wengi wahamishe upepo na kuanza kuisahau mapiano na kuipenda zaidi Bongo Flava. So hatujui Shetta anakuja kufanya nini, lakini taarifa ni kwamba kifo cha mapiano anasema kimewadia. Sasa kwa hiki ambacho Shetta ameshare na sisi, unafikiri ni kweli anaweza kufanya mapiano ikapotea Bongo na kuiua? Tuambie maoni yako ni yapi hasa kwa hiki ambacho Baba Kaila ameshare na sisi. Tuambie maoni yako na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.